Watu wengi sana wanatumia nyanya chungu kama mboga, lakini hawajui umuhimu wa nyanya chungu kama tiba. Ona, nyanya chungu ina umuhimu mkubwa sana. Ona, kwanza ina vitamini A, ina vitamini B, ina vitamini C ambayo kiujumla nyanya chungu inatibu matatizo yafuatayo. Kwanza kabisa, hukinga mwili dhidi ya maradhi mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ya vitamini A na B na C ambazo zipo inaulinda mwili dhidi ya maradhi ya moyo. Pili, kwa mtu mwenye kisukari sasa, mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo la kisukari akitumia nyanya chungu, nyanya chungu huwa zinamsaidia kuepukana na tatizo la kisukari. Lakini pia vitamini K ambayo ipo katika nyanya chungu huwa inasaidia sana kupambana na tatizo la mifupa. Kwa nini? Kwa sababu vitamini K ni calcium, kwa hiyo inasaidia katika kujenga na kuimarisha mifupa. Kwa hiyo huyu mtu mwenye tatizo la mifupa anashauriwa kula nyanya chungu. Na pia kama mtu madini chuma ambayo yapo katika nyanya chungu husaidia tatizo la kuganda kwa damu. Kama mtu una tatizo la kujikwaa au umejikwaruza, basi mchubuko ule unatoka, damu zinatoka, huwa nyanya chungu inasaidia kugandisha zile nyanya, ile damu na kusaidia mtu kupona ule mchubuko au kutopoteza damu nyingi baada ya kuumia. Lakini pia bamia kama unavyoziona hapo zina faida kubwa sana. Ona, bamia husaidia watu wenye matatizo yafuatayo. Husaidia kuona vizuri. Kwa nini? Kwa sababu bamia ina vitamin A. Unaona? Lakini uteute ule ambao upo katika bamia huwa unasaidia kumkinga mtu dhidi ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Na pia bamia ina vitamini K. Vitamini K hii husaidia kuimarisha mifupa. Kwa hiyo tunashauri watu pia watumie bamia. Kwa nini? Bamia na yenyewe ina manufaa makubwa sana sana, kusaidia kuona, kuimarisha ngozi, pia vidonda vya tumbo na hata kuimarisha mifupa. Na jinsi ya kuzitumia hizi bamia unachotakiwa ni kuhakikisha unazichemsha, unaweza ukatia chumvi na unazinywa, au unaweza ukala na mboga, au unaweza ukala na wali, kitu chochote ambacho unaweza ukatumia bamia. Lakini kama sio wewe unayesumbuliwa na haya matatizo, unaweza ukamshauri hata mwenzako yule mwenye matatizo anaweza akatumia bamia kujitibu, kwa sababu bamia inatibu matatizo mbalimbali kama nilivyokuonyesha hapo. Mtu mwenye matatizo ya ngozi pia, ngozi ikiwa ina hali ya ugumu ugumu, unaweza ukatumia bamia kulainisha ngozi yako na ngozi yako ikawa vizuri kabisa. Kwa hiyo tuwe na mazoea ya kula bamia, na kama huwa hatuli tuanze mapema. Asanteni. Na